Asante sana kwa kuendelea kuitazama Kaskazini Mix. Karibu tena uendelee kutazama habari zote zinazotrend hapa Bongo, Afrika na duniani kiujumla. Nafahamika kama Chapo 95 na kusi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu inayofanyika kwa jina la Kaskazini Mix, lakini pia kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter @KaskaziniMix. Sio kesi, kesi ni kwamba Diamond Platnumz hivi leo alikuwa viwanjani kwake, yani nyumbani kwake kabisa Tandale, ambako amekulia na maisha mengi amepatia umaarufu tangia akiwa mtoto akiwa Tandale. Sasa ilikuwa ni siku sahihi, kwani baada ya kutimiza miaka kadhaa na akaamua kusherehekea siku yake hiyo pamoja na watu wake wa Tandale. Hivyo aliahidi kuwa kuna baadhi ya zawadi atazitoa kutoka WCB na watu wengine waliomuunga mkono. Sio kesi, kesi ni kwamba nataka nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo amevitoa kama zawadi. Cha kwanza ni kuwakatia bima ya afya watu 1000, yani kaya 1000 zimepata bima afya kwa ajili ya vipimo pamoja na kupata dawa hospitalini kwa muda wa mwaka mzima. Tunafahamu kwamba afya ni kitu muhimu sana, taifa lolote haliwezi kuendelea bila kuwa na afya, lakini Diamond amezimudu familia 1000, hivyo amezifikia na kuzipa bima ya afya. Lakini zawadi nyingine aliyoitoa, kuna mama ambaye alikuwa anafanya kazi ya kupiga ama kutumia kifaa kinachoitwa bajaji, yani alikuwa amepewa kazi ya kuitumia bajaji kama njia ya usafiri inayompatia kipato, lakini jamaa alikuwa amemwajiri alikuwa hamjali, kwani baada ya kupata ajali yule mama, jamaa ama boss wa ile bajaji alikuwa anaijali sana bajaji kuliko mama. Huyo mama ana mtoto mmoja, lakini Diamond baada ya kuona ile habari ilimgusa sana, na hivi leo kupitia siku yake ya kuzaliwa amemzawadia bajaji mpya ambayo imegharimu kiasi cha pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 7 kama na laki 2 hivi kama sijakosea sana. Lakini zawadi nyingine ambazo amezitoa bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB ni kuwapa nafasi vijana ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Kuna baadhi ya vijana amewachagua na amewapa bodaboda, na bodaboda hizi zitatumika vipi? Ni kwamba kutakuwa na mfuko ambao umeanzishwa, kila atakayekuwa anafanya kazi hiyo ya bodaboda atakuwa kuna kiasi cha pesa anatakiwa akipeleke katika mfuko ambacho kitatumika kununua bajaji nyingine ili kuweza kuwasaidia vijana wa kutoka Tandale. Kwa hivi leo amekabidhi bajaji 20 kwa vijana wa Tandale. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ambaye Diamond Platnumz ambaye ameahidi na ameyaomba mbele ya umati wa watu uliotokea pale Tandale. Kwanza amemuomba mkuu wa mkoa ambaye ni Paul Makonda wa hapa Dar es Salaam, amemuomba ampatie kiwanja ambacho Diamond Platnumz atakitumia kujenga uwanja wa mpira kwa ajili ya vijana wakakuza vipaji vyao. Tunafahamu kwamba hivi sasa mpira ni ajira kubwa ambayo inakuja ku taking over hapa TZ. Lakini kiwanja cha pili alichokiomba bwana Diamond Platnumz ni kwamba anataka ajenge shule maalum ya kukuza vipaji vya muziki, yani shule itahusika tu na mambo ya muziki. Baada ya kutazama soko la muziki na watu wenyewe wanaofanya muziki kuufanya kwa ile hali ya kutumia vipaji tu, lakini sio kwa uwezo wa shule wanaopata darasani. Hivyo Diamond Platnumz ameifungua fursa ya yeye kuomba kiwanja kwa Paul Makonda na kuweza kufungua shule ambayo itakuwa inatoa mafunzo ya muziki. Hizi ni baadhi ya zawadi ambazo amezitoa bwana Diamond Platnumz kwa wananchi wake wa nyumbani. Je, ni watu wangapi huwa wanakumbuka kule walikotoka? Je, ni watu wangapi huwa wanakumbuka maisha waliopitia, tabu walizopitia? Huenda kuna watu wengine, kuna familia nyingine zinapitia mateso yale yale, na ikiwa wewe mtu umefanikiwa na umetoka kwenye mazingira magumu, basi inakupasa upitie ama uwakumbuke watu wako wa nyumbani. I go by the name of Chapo 95 na hii ni Kaskazini Mix, na kusi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini pia hapo chini inabidi uache comment yako kuhusiana na Diamond Platnumz alichokifanya, kinakupa nini, yani kina faida gani kwa wananchi wa Tandale. I sign out, usisepe kwa ajili ya habari nyingine na matukio yote na trendi. It's over.